Kunywa mkojo wa punda, mtu anafikia kunywa mkojo wa ngamia, mtu anafikia kula yale mavi ya mbuzi. Wakati wakishachinja wanachukua yale mavi ya mbuzi wanakula. Haya yote tunaambiwa na watu ambao wametafuta ufumbuzi kutokana na kuchoka kula karanga na kutopata tija na kutopata ufumbuzi. Baada ya kwenda kwa sehemu husika kulalamika, anaambiwa hizo ni changamoto. Mimi mwenyewe nimekwenda mkoani Kigoma kumtembelea bibi mmoja ambaye amenisikitisha sana. Kutoka chumbani kwake hadi barazani nilipokuwa nimekaa, takriban nilihesabu dakika 15 akisaidiwa. Mwili wake wote umekufa, na kilichoua mwili wake ni karanga. Swali moja nilomuuliza, anayekupa dawa amekupa ushirikiano gani kutatua changamoto ulizokuwa nazo? Anasema hakuna njia, ni kwa sababu haya ni madhara yanayotokana. Ndiyo maana watu wanatafuta ufumbuzi mwingine, kwa sababu changamoto wanazozipata ni nyingi zaidi kuliko tija inayopatikana wakati wa kutumia karanga au wakati wa kutumia mahindi au wakati wa kutumia matofali, kama alivyosema dada yangu kutoka Ujerumani. Anasema, kaka, nimeshachoka kula matofali. Nitamtafuta kuuliza falsafa ya neno tofali hasa ni nini, ili niweze kuelewa kwa upana zaidi kuhusu dhamira yake ya kusema matofali yamemchosha. Kama dada yangu mmoja kutoka Mwanza ananiambia, T.R.Msigwa, naomba tupige picha kwa sababu nimechoka kuabudia chupa, nimechoka kabisa. Na dada yangu yule au bi mkubwa yule wa Kigoma nilienda kumuona, harufu tu inatoa taarifa unatumia dawa fulani. Na mimi nilivyomuona nikamwambia kilichokuumiza ni dawa fulani. Akasema bila shaka. Sasa ninachotaka kusema ni kitu gani? Unachotoa au unapotoa kitu, jaribu kufuatilia changamoto ya vile vitu unavyotoa ili uweze kutafuta ufumbuzi, ili anaotumia kitu chako awe na amani ya kutosha. Hii ilikuwa nukta yangu ya kwanza. Lakini nukta yangu ya pili ni kutoa ufafanuzi swali liloulizwa na dada yangu huyu ambaye mwenza wake amemkimbia mkoani Arusha. Anasema, T.R.Msigwa, kuna mtu ametumia 4A9 akapima akapata mstari mmoja kwa maana negative, alafu akaenda kupima viral load akakutana na virusi kwenye damu. Unalizungumziaje hili? Au unalisemaje hili? Au naomba ufafanuzi juu ya hili. Nikamwambia jibu la kwanza, mbamba ngoma huvutia kwake. Hii ni mithali iliyozoeleka na ni maarufu katika nchi zetu hizi za Afrika. Lakini nikusaidie kitu kimoja. Unapotokea wewe na mwenza wako mkaenda hospitali au mkaenda kwenye maabara kwenda kutafuta kujua kati yetu au